Sababu kama hii mama na mama Fideli hawawezi.
Hapa hawawezi.
Eh?
Tonka bakamata Murungu bwega rwabaela kuu.
Hapa
Eh?
Tonka bakamata bwega.
hapa hawawezi hata kufanyika aje.
Murungu abakamata bwega rwabela kuu.
Eh? Au no ngabone bagere mapawa kana bagachoka helicopter. Haya. Inahitaji neema kubwa, si mchezo.
Eh, bwana. Amewakisha moto huko sasa, kuna moshi inashuka ndani. Kuna moto. Moshi inashuka ndani.
Si lazima tu.
So kuendelea huko juu, hapo mwisho ndio inaenda inafika mwisho. Kwa kona hapo. Inafika mwisho naye hakuna njia ya kutokea huko. Njia ni hii tu, tumerudi, tumekuja, ndio njia bado ya kurudi. Wapinde. Ukiangalia huu ukuta na hii shimo imetengenezwa na mwanadamu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Kweli hii ni maajabu ya Mungu ama si ya Mungu?
Ni maajabu ya Mungu hii.
Eh? Hebu angalia hiyo mawe iko juu. Hiyo mawe Mungu ameshikilia na haiwezi ikateremka.
Haiwezi, najua haiwezi teremka hiyo.
Eh? Najua unaweza hapa mtu anaweza kuja aanze kuwa na uoga. Na hii nyumba inaweza kuwa aje hii mawe?
Si nimeona mattress pale hata hapo chini ingine.
Eh.
Ndio zimejaa. Kwanza hapo juu hapo uko hapo mbele andikia hapo ni mattress tu.
Eh?
Ile kitanda iko hapo.
Eh, hapo kuna kitanda hapo juu pia.
Ah, smart sana.
So tumefika hapa na hapa ndio Mungu alikuwa ameniambia kwamba tukuje, na nilikuwa nimeambiwa tukifika hapa kuna baraka ambazo tutashuka nazo katika huu mlima. Na kwa hivyo kwa sababu tumefika, ningependa tu tujiandae katika hali ya kuomba. Na nakumbuka hapa ndio nilikuja pia nikaabudu Mungu kwa sababu ya Kenya. Na hapa ndio niliombea uongozi wa Kenya. Na katika hali ya kuwaza na kuomba, nikakumbuka rais mwenye nilikuja hapa nikamuombea ndiye alichaguliwa, na hiyo nikafurahia. So hapa hapa nikaishi ya kwamba hata Mungu aliponipatia neema ya wale tutakuja na wao hapa, niliishi ya kwamba tukifika nishukuru Mungu kwa sababu ya kile ambacho nilimuomba aliweza kutenda. So nimetendewa mambo mengi kwa huu mlima hapa. Nikiingia kwa hii nyumba ambaye ni nyumba ya Mungu, unaona umetengenezwa na mikono ya Mungu. Hii si mikono ya mwanadamu. So ukikuja hapa tu unanyenyekea, Mungu mwenyewe anazungumza. Unanyenyekea, Mungu mwenyewe anaachilia baraka zake. Kwa hivyo niliambiwa ya kwamba kuna kitu Mungu anataka muje hapa na mkipokee. Na kwa hivyo ninaamini ya kwamba katika huu mlima mtapokea kile ambacho Mungu alikuwa anaahidi ya kwamba mnakujia.
Amen.
Na kana kwamba kuna kazi mnahitaji zibadilishwe. Leo katika huu mlima unaambia Mungu nibadilishie ile kazi yangu ama niinulie ile kazi yangu. Kile unataka Mungu akifanye ni leo tu, si kesho. Kesho ni kusherekea kwa sababu Mungu tayari amesikia maombi yako na tayari ameanza kubadilisha. So anga yako ambayo tunahitaji ibadilike itabadilika katika mlima huu. Maisha yako ambayo tunataka yabadilike yatabadilikia mlima huu. Zile vitu mnahitaji kubwa kubwa zitapatikana katika huu mlima. Hakuna kitu mnaweza mkakipokea bila kujigharamikia. Lazima ungharamike kwa kujitolea mwili wako, sacrifice, kupanda milima kama hii, kuingia mashimo kama haya, ili Mungu aachilie neema yake mkaweze kupokea kenye mnataka.
Amen.
Eh? So ninahitaji siku ya leo na si kesho, leo.
Amen.
Kuna wengine wanasema wanaenda pale Karimeli, sawa? Mtaenda hapo, lakini kwa sababu pia nilikuwa nimetumwa na Mungu hapa, mimi nitasarenda hapa hapa, muende Karimeli mnikute hapa. Hapa ndio mambo yote ambaye Mungu alikuwa ameniambia. Si eti ninakataa tupande huko juu. Nyinyi mnataka kuenda huko juu pia ndio mfahamu na mjue na mwambie Mungu kenye mnataka nitawalilisi mfike, alafu pando mambo yote ni wapi?
Ni hapa hivi. So hapa ndio tutachukulia kila kitu, ndio tutabebea mizigo yote, ndio tutapumuzikia kwa kila kitu. Maisha yetu ndio yatabadilikia hapa, maana Mungu alinena. So Baba Fideli, Mungu hawezi niambia kwamba nikwambie ukuje kwa huu mlima bila sababu. Mungu ako na sababu yake ya kukuleta kwa huu mlima. Na kabla tushuke, Mungu atakuwa amekuzungumzia ni nini anataka kwa maishani mwako, ni nini anataka kwa familia yako, ni nini anataka kitendeke. Ninajua mtoto wako sahii anaenda kufanya mtihani. Lazima unene kwa huu mtihani, au msomeshi bure. Unalilia Mungu, Mungu, huu mtoto wangu akuwe na hekima. Hekima yake itapatikana kutoka kwa huu mlima. Mtihani yenye atafanya, Mungu atampa hekima katika huu mlima. Hapa ndio tunamuombea kubadilikia maisha yake. Na uamini kenye atapata, sio hiyo yenye alikuwa apate. Atapata kikubwa na kizuri zaidi ya kile alikuwa apate, kwa sababu tayari Mungu amekuelekeza akakuleta hapa kabla afanye. Ni pesa tunatumia kuwasomesha. Na hiyo pesa lazima tuulize Mungu, Mungu utagharamikia aje? Naye kwa sababu ni Mungu wa neema, atajibu. Ataachilia wema wake, ataachilia utukufu wake, kibali cha Mungu kitaonekana. Lazima Mungu atende. Hapa tunahitaji hiyo neema, na Mungu atadhihirika, na Mungu ataonekana.
Amen.
Sawa sawa.
Yeah.
Dickson, Mungu aliniahidi nikuleta katika huu mlima. Mungu hakuwa ananileta hapa bure kwa sababu yako. Ninajua kuna kitu ambacho Mungu anakusudia kukutendea.
Amen.
Kuna mambo umepita pitia, mara kuangukiwa na mawe, mara kugongwa nyundo, mara macho, mara nini. Hapana, hizo vitu tunakuja kuacha huku.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Tunakuja kuziacha huku. Wamnene mguu ulikuwa na shida, ukakaa wiki kadhaa ukiwa ukuji kanisani. Lazima uulize Mungu, Mungu, mimi nakutumikia, mimi napanda mlima kama huu, kwa nini kitu kama hii kanitendekea? Nafanya kazi yako, kwa nini mambo kama haya yakanifuata? Hiyo tu ukiingia kwa Mungu, na Mungu leo nitatoka hapa kama kana kwamba ameninenea mambo ya kila mmoja. Sitatoka hapa kana kwamba sijui. Nitatoka hapa nikijua Baba Munene anahitaji hii, Baba Fideli anahitaji hii, Dickson anahitaji hii, kwa sababu hiyo ndio Mungu ananielekeza sasa, maana nimewafikisha nijue ni nini alikuwa ananikusudia niwaambie twendeni tukapokee turejee nazo nyumbani. So kuna kile tunakuja kurejeshewa.
Amen.
Na hiyo ndio utukufu ambaye Mungu anaenda kuachilia na wema wa Mungu utaonekana. Kwa hivyo kabla muende huko, na nitaomba tu tuambie Mungu asante, maana tumefika mahali ambapo alikuwa ametuahidi tufike. Kwanza tuombe pamoja, tushukuru pamoja. Mkifika huko mrudi, mtanikuta hapa ndio tuweze kuendelea zaidi na Mungu atatenda. So ninaamini ya kwamba katika huu mlima yale Mungu alikuwa anataka tuyapokee, tumekuja kuyapokea wapi? Hapa. So na ndio maana Mungu amenileta. Na ninafurahia kwa sababu Mungu ametuelekeza akatuleta hapa hata bila watu wengi. So wengi wakikuja watatukuta tuko hapa, na kile ambacho tutapokea watakuwa pia wanapokea kutokana na sisi. Si hii anga ni yetu sasa.
Amen.
Ya, hii anga ni yetu sasa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kuinua ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Je, ni mwabudu nani?
Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako, mbele ya uso wako Bwana.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, mwenye nguvu na uweza na mamlaka, Baba, tunanyenyekea mbele ya uso wako Baba, tukikupa sifa na utukufu Mungu, tukisema ni asante kwa wema wako na fadhili zako Jehova Mungu uliyetukuka juu ya falme zote.
Naomba Mungu, ninaponyenyekea chini ya miguu yako, ukaniongoze, ukaniachililie uwepo wako, neema yako Bwana, ukanitendee mambo makuu Mfalme, nami Bwana nitakubariki, nitakuinua kwa sababu ya uweza ambaye Mungu umeachilia, nitakuinua kwa sababu ya nguvu ambazo Bwana umeniachilia.
Baba mabwana, tunakuinua, tunakupa sifa na utukufu Jehova, kwa sababu ya wema wako na nguvu zako. Wewe Mungu uliyetuashiria Baba mabwana, ukatupatia uweza tukafika mahali tumefika Baba, kwa sababu ya nguvu zako na kwa sababu ya uweza wako.
Nimekuja hapa Yesu kwa sababu ya uweza wako, nimekuja kwa sababu ya neema yako Bwana, nimekuja kwa sababu ya utukufu wako, nimekuja kwa sababu Bwana umeniita, umeniongoza nije Bwana.
Tazama Baba mabwana, tumefika katika mlima huu Jehova Mungu mwaminifu, ili Baba yetu ukakutane na haja za mioyo yetu Jehova Jire.
Baba, wewe ndiye wajua kwa nini Mungu unena nasi tuje katika mlima huu.
Lolote ambalo Baba mabwana tumekuja Baba kutafuta kwako Baba katika mlima huu, tunanena Baba mabwana, ukiwa mbinguni zako takatifu, ukaachilie baraka zako, ukaachilie mafanikio, ukaachilie ushindi Jehova.
Unaelewa ya kwamba Bwana, kwa nini ukatuleta. Tunaachilia roho zetu mikononi mwako, tunaachilia mawazo yetu mikononi mwako Bwana.
Kila Baba mizigo mizito Baba inayetulemea Jehova, inayetubebesha na yule mwovu shetani, tunatangaza dakika hii Baba mabwana na kudeclare Father, ukaweze kusimama nasi Baba mabwana na kututetea na mizigo yote Baba mizito Baba, ukatupumzisha katika mlima kama huu Baba mabwana, tukapate neema na baraka zako na fadhili zako.
Katika mlima huu tunaamini ya kwamba Bwana utaonekana, tunaamini ya kwamba Baba utatenda, tunaamini ya kwamba Bwana utadhihirika, tunaamini ya kwamba Bwana utajitukuza tunaponyenyekea Baba wa mbinguni. Roho wako Mtakatifu akatuonekanie, neema yako ya Roho Mtakatifu, uwepo wako wa Roho Mtakatifu, kibali chako cha Roho Mtakatifu.
Ewe Mungu wa huruma na Mungu wa rehema, twanyenyekea mbele zako Baba, ukatutakase, ukatusamehe, ukatuinue, ukatukumbuke Baba kwa njia ya kipekee.
Ninaponyenyekea Baba, ninaomba Mungu ukajitukuze, ninaomba Bwana ukajidhihirishe Baba, katika jina la Yesu. Ulinena Baba tuje mahali hapa, ulinena Bwana tujionyeshe mahali hapa Baba.
Baba, tunajiachilia mbele zako Roho wa Mungu. Tazama umbali tumetoka Baba mabwana, kuja mpaka mlima huu Jehova kwa ajili ya kukutafuta Jehova.
Tumefika kwa sababu ya neema yako, tumefika kwa ajili ya uwepo wako Bwana. Safari ambayo tumetembea ni uweza wako Mungu wa mbinguni, ni neema yako Baba wa neema, ni kibali chako Baba wa mbinguni.
Hatujatafuta miungu ya kiulimwengu, bali tumekutafuta Baba uliye hai. Baba, ndiwe suluhisho la maisha yetu Jehova.
Tunaachilia anga hii siku ya leo tunapoiteka Bwana, tunaomba Mungu kaachilie neema yako na malaika wako wa neema akashuke, malaika wako wa ushindi akashuke, malaika wako wa utukufu akashuke Bwana.
Kutana na haja za mioyo yetu, kutana na hitaji letu Jehova. Lolote tunalolikabidhi mbele zako katika mlima huu Jehova, Baba, kaweze kusimama na kutenda nasi Baba, tutakuwa na mioyo ya shukurani mbele zako Baba, tukisema ni asante Jehova.
Ninaalika uwepo wako sasa, ninaalika nguvu zako sasa, ninaalika utukufu wako sasa Bwana.
Tunaita uwepo wako na nguvu zako Baba mabwana katika mlima huu na lolote tunalolikabidhi kwako Baba, likaweze Baba mabwana kukubalika katika jina la Yesu.
Achilia neema, achilia kibali, achilia uweza wako, achilia nguvu zako Bwana, achilia ushindi wako Baba wa mbinguni.
Baba yetu, tuomba mwamko mpya Baba mabwana, tunaomba Baba kuingia on the new season Jehova Rafa.
Rika mashantara babu kuribiziki, rika mashantara baba baba, rika imayantara babuzika, rikuriandara kamayante, rika imayantara babuzika, rikuri mama masaka, ribaba baba shintere babuzaya.
Tunaomba Baba mabwana, wewe ndiye kimbilio na tumaini na msaada Jehova. Roho wa Mungu simama Baba na ukajidhihirishe Jehova. Wewe ni mwaminifu na hakuna kama wewe Jehova.
Ninanena Bwana ukaonekane, ninanena ukajidhihirishe, ninanena ukaachilie uwepo wako.
Baba yangu, nanyenyekea mbele ya uso wako Baba, ukanitakase na ukanisamehe Jehova, ukakumbuke Baba familia yangu na nyumba yangu Jehova.
Magonjwa ya kila aina kwa mili Bwana ninayakemea, ninakemea shida zote, ninakemea maovu yote yakashindwe yakasambaratike katika jina la Yesu Kristo.
Tazama Baba, nilikuwa nimeshindwa Baba kuja mlima huu kwa muda, lakini kwa uweza wako Jehova umeniwezesha leo Baba nikafika.
Roho Mtakatifu wa Mungu, ninaomba kuanzia dakika hii Baba Mungu ishie milele, ninaponyenyekea Baba chini ya miguu yako, nimesarenda Baba, nimesarenda Jehova, nimesarenda Mtakatifu, nimesarenda Roho Mtakatifu, ninakuinamia Roho Mtakatifu, niko mbele zako Bwana, maana umetuelekeza, maana Bwana umetuleta.
Pokea sifa na utukufu Baba, ukiwa enzini pako takatifu. Shetani ameshindwa na ameaibika, na jina lako limeinuka na kutukuka, mfalme wa wafalme. Ninakushukuru Baba mabwana, simama nasi Jehova Jire. Lolote Baba ulitaka tuchukue katika mlima huu Baba, tumeasiri Baba mabwana, simama nasi katusikie Baba mabwana. Wewe ndiwe kimbilio, wewe ndiwe Baba, kasimame na ukajidhihirishe Baba, na sifa na utukufu ni kwako Mungu.
Tunaita Kupokea kutoka kwako Bwana, yaliyowekwa katika siri yakawekwa katika mwangaza, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba Mungu wa rehema, kasimame Baba na ukatawale na ukaonekane. Ni wewe Jehova tunayekukimbilia na kukuamini Baba.
Urekabashataraka rekabobobozekirikabababa rekemeshantarababozekeriboza rekaimayantorabozakariboza rimashantarabababa rekaboshekereboza rekamashantarababozea uribashintereboza.
Hakuna aliyekuamini Baba katika haya Baba, kulingana na hali ya moyo wangu Jehova, kulingana Baba mabwana na hali ya moyo wangu Jehova. Nimeishi Baba maisha ya kwa muda mrefu Baba, umeninena na unene mema ya Jehova. Ninaye shukurani Baba ndani ya moyo wangu kwa ajili ya wema ulioutenda, na ninajua mkono wako hujakuwa mfupi Baba, ushindwe kuzidi kutenda.
Kwa neema Bwana na kwa uweza wako na kwa nguvu zako Bwana, umeachilia uweza wako juu yetu Mungu, neema yako juu ya maisha yetu, Roho wako Mtakatifu Bwana ukatuheshimishe Mungu wa mbinguni.
Ndiyo Baba, ninakuja kukuamini zaidi Baba, na kutoa shukurani zangu mbele zako Baba, na kulibariki jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mungu.
Tunahitaji utukufu, tunahitaji neema, tunahitaji ushindi, tunahitaji utukufu Bwana, tunahitaji kibali Jehova, tunahitaji uweza Baba wa mbinguni.
Baba, kasimame na ukatende Mungu wa huruma, kasimame na ukatende Baba. Sifa na utukufu ni zako Baba.
Baba, bila mateso, bila kuhangaika, tunaachilia roho zetu kwako mbinguni Bwana.
Baba, tunahitaji Mungu Baba kuonekana uzuri wa Mungu. Bebeni Mwathani Mungu Baba katika familia yangu Jehova.
Oh, rekababu rekababu ribabuzaya ribozeke ribozaya rekaimayato robozia ribozakarababo kuriana rekaimayatarabababa.
Ninaomba Baba kuzingirwa na damu yako iliyotiririka msalabani Jehova Mungu. Ninaomba Baba mabwana kutenganishwa na nguvu zote na magonjwa yote Baba. Kila Baba roho zote za kishetani Baba mabwana tunazivunja Baba, roho za umasikini, roho za kufukarika, roho za kudharauliwa, roho za kuchukiwa, roho za kukosa maarifa Baba, tunazikemea siku ya leo katika mlima huu Baba.
Mekataa nguvu zote za giza kuanzia leo katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho, neema ya Roho Mtakatifu Baba, shuka, shuka Bwana, shuka Bwana, shuka Baba wa mbinguni, shuka Baba wa neema, shuka Baba wa ushindi.
Yesu mwana wa Mungu, ingilia maisha yetu Baba na kuyabadilisha situation Jehova.
Tunao utukufu mwanako Baba siku ya leo, achilia roho yako mbele zako
Wewe ndiwe Baba tunayekufahamu Baba,
Bariki na
zako
mtetezi wetu Baba
kutukuza
Bwana, nena ukadhihirike
mabwana.
nikisema ni
Bwana,
Majaribu ni mengi, lakini Baba
asante kwa upendo wako, kwa
ukaonekane Bwana,
yetu wasema wewe
neno lako na kwa neema yako
ukatukuke Mungu wa mbinguni.
utuokoa na yote Jehova.
Jehova. Baba,
Wapingao maombi ya
Baba,
nimeona mkono
wateule,
tunakuomba
wako Mwokozi Yesu
ninaomba siku ya
Baba, tukiwa katika
Kristo mwana wa Mungu,
leo, wanaopingana na
mlima huu Baba mabwana, siku ya leo
nalibariki jina lako Mungu Baba,
watakatifu wako kuanzia leo
hii Baba yetu ukaweze
nikisema wastahili
Bwana,
kujidhihirisha
sifa,
wasione kibali,
Jehova Mungu
wastahili
wasione
mwaminifu,
heshima, wastahili utukufu,
nafasi katika
ukakutane na haja za mioyo
ewe Mwokozi Yesu
maisha yetu,
yetu
Kristo,
wasione nafasi
Jehova Jire.
mtakatifu wa watakatifu,
katika maisha ya
Haijalishi mawindo
Mungu mwema, Mungu mwenye
watakatifu, wasione
yametusukuma kwenda kivipi Jehova,
baraka, Mungu mwenye ushindi, Mungu mwenye
nafasi kwa watoto wako
haijalishi uchumi imetupeleka kwa
nguvu,
wanaokuabudu katika
kona,
mfalme wetu, Mungu mwenye
roho na kweli.
haijalishi Baba mazito na makubwa
nguvu, Baba wa milele, twalibariki jina
Ninaamini Bwana unaniongoza
tunayopitia,
lako
roho zetu kwa maana
bali tunatambua there is
tukikushukuru, ewe
leo Bwana
a Father in heaven
Mwokozi Yesu Kristo,
tunyenyekee Jehova
Jehova Mungu,
mfalme wa
lako siku ya leo, na
na ndiposa Baba
wafalme.
tumefika
tuko katika
Baba, naomba Mwokozi Yesu
mahali Bwana
mlima huu
Kristo,
safari
kama vile
nikiomba msamaha wa
ambayo tumetembea
Ezekieli Baba
dhambi,
masaa 2 na nusu
alikuwa katika mlima na
nikiomba neema yako na
Jehova,
ukaonekana, kama
rehema zako,
kutoka umbali ambayo
vile Elijah Baba
mfalme
tumetoka Mungu
alipanda kwa
mtakatifu, Mungu Baba wa
Baba, kufika mahali
mlima Baba na
amani.
hapa kumegharimu
ukaonekana, kama
Naomba Mungu Baba
mkono wako
vile Elijah alipanda kwa
ukatusamehe,
Baba,
mlima wa
ukatukomboe.
kutoka Karikeli Baba,
Naomba mtakatifu wa
Karmeli Baba na ukaonekana,
tumetoka nyumbani,
watakatifu
ndivyo Baba
Mungu wetu siku
ukatuachililie neema na
tumepanda mlima huu
ambayo tumetoka
rehema, mtakatifu
Jehova wa
umetulinda
mfalme Mungu
Karmeli, ili Baba yetu
dhidi ya uovu wa
Baba wa amani.
ukaonekane,
giza, kwa
Nasema ya kwamba
ukaonekane maishani
barabara ambazo
wewe ndiye
mwetu,
umetuongoza,
Mungu mshindi wa
ukaonekane kwa ndugu
tumefika vema kwa
washindi.
zetu,
Baba,
sababu ya uwezo
ukaonekane kanisani
nasarenda mbele
wako na kwa
mwetu,
zako Baba
sababu ya
ukaonekane kwa
mtakatifu
neema na ushindi wako Bwana.
nyumba zetu Baba.
siku hii ya leo,
Tunaona kibali, tunaona
Naomba Baba, wacha
nikiamini ya kwamba
utukufu,
vitendo vyako Baba
Jehova wewe ndiye mweza
tunaona ushindi
vikashuhudiwe
yote,
Bwana, na kwa
Jehova.
wewe ndiye Baba yetu, wewe
uwepo ambao umetubeba
Tumechoka Baba na
ndiye mtakatifu wa
na Baba siku ya leo,
kunena Baba na shuhuda za
watakatifu.
tunaomba Bwana
vinywa tu
Mwokozi Yesu
ukadhihirike.
Jehova.
Kristo mwana wa Mungu, moyo
Baba,
Bwana
wangu Baba nyenyekea chini ya miguu yako Jehova.
twaomba this round Baba, wacha vitendo vyako vikashuhudie ya kwamba umetenda mambo makubwa juu ya maisha yetu Jehova Mungu.
Baba, nikitubu dhambi za kila aina, Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu, mfalme mtakatifu, Mungu Baba wa amani, katusamehe, kasamehe Mungu Baba hata wapendwa wote kote ulimwenguni Jehova, tulioitwa katika mwito mmoja katika Kristo Yesu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mtakatifu Mungu Baba wa Israeli, mioyo yetu yanyenyekea tukisema ni asante kwa msamaha wa dhambi, kwa ajili ya neema na rehema zako, mtakatifu wa watakatifu.
Tumedharauliwa na kupitia hali ngumu vya kutosha. Tumekuja mbele zako Baba na roho moja tukiamini ya kwamba Baba kunaye Mungu wa vitendo Baba uliyekuwa tenda na Elijah Jehova. Ni wewe Mungu tunakuamini Baba mabwana, dakika ya sasa unaye uweza wa kutenda nasi Jehova. Baba, tumeshuhudia na vinywa ya kutosha Baba. Twahitaji Baba ukajidhihirishe kwa vitendo ya kwamba Mungu umeinua maisha yetu, umebadilisha njia zetu, umebadilisha kanisa letu, umebadilisha ndugu zetu, dada zetu, wazazi wetu Baba, watu wote Baba tuliojiunga na ukoo mmoja.
Baba, ulituita Mungu Baba Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukamwagiza mtumishi wako mfalme wa wafalme, kuhani Mungu Baba uliyeinua katika dhehebu Mungu Baba la Kerido Mwangaza Isiolo, Jehova Jire, mfalme wa wafalme nchi ya Kenya, Baba mtakatifu wa watakatifu, ya kwamba aje nami Jehova Jire na wazee wawili wa kanisa, mfalme wa
Roho wa Mungu, tunaomba Baba ukabadilishe situation Jehova. Ni wewe Jehova tunayekufahamu Jehova
Gusa maisha
wafalme.
Mungu wa
yao,
Ni asante Jehova, maanake
rehema. Ni wewe Baba
achia roho Bwana,
Mungu Baba
twajua ni wewe Baba unayebadilisha
gusa maisha yao Mungu,
wewe kumwagiza yeye Jehova
Jehova. Ni wewe Baba
gusa, gusa
ina
mabwana
Bwana,
maana kwamba Jehova
unayebadilisha mfalme wa
wabadilishie kwa sababu
Baba ni thibitisho ya
wafalme.
umenena ya kwamba
Baba,
kwamba
kanisa
kasimame ukajidhihirishe Baba, nasi
mtakatifu wa watakatifu, mfalme Mungu Baba wa Na neema za kipekee na rehema, Mtakatifu Mfalme Mungu Baba wa amani, Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Baba, ni wewe uliyetupeleka, hakika ni wewe Baba watembea nasi. Hakika sisi sio masikini, bali ni mashujaa yako Baba.
Baba, tuomba Mungu Baba kwenda kinyume Mungu Baba na kazi zote za giza katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Simama na utende Baba, na sifa zako onekana Baba katika hali zote Baba, maisha yetu yabadilishe Baba, yale tunayapitia magumu na mazito Baba, simama.
Baba, wacha Mungu Baba lolote lisije likatuzuia Jehova Jire Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu kupokea ulichotuitia Mwokozi Yesu Kristo mwana wa Mungu, Mfalme Mungu Baba wa amani, katika mlima huu Jehova, mahala ambapo Jehova umejitengenezea hata nyumba Jehova Baba mtakatifu wa watakatifu.
Laana zilizonenwa Baba mabwana kutoka sehemu tofauti tofauti Baba, tunazivunja nguvu mwaminifu katika haya madhabahu Jehova, tunazivunja Baba siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
This is the power room of this mountain, Jehovah Jireh, King of the glory. We glorify you and exalt your holy name, our Father and our God.
Kila sauti zilizotoka Baba kwa ndimi za kila mtu Jehova Baba, za kulaani maisha yetu Mungu mwaminifu, ama ya kunena visivyo, tunaomba Baba dakika hii Baba, tukiwa katika haya madhabahu katika mlima huu Baba, tunabadilisha kila sauti zote zilizotoka kwa vinywa za laana Baba, tunabadilisha hizo sauti zote Baba, kupitia uweza wako na kupitia damu yako Yesu iliyotiririka msalabani.
My Father, my Maker, I bless you, O King of the glory. Dear Lord Almighty, as is seated, dear Lord Almighty, in your throne, dear Lord Almighty, King of the glory in heaven, our Father in heaven, Jehovah Shammah. We bless you, Alpha and Omega. We bless you, Promise Keeper. O Life Giver, you are our source of life, King of the glory. You are a source of power, King of the glory, and everything that belongs to you, to us, King of the glory, everything that is with us, King of the glory, is from you, O God in heaven.
Tunabadilisha kila sauti za laana Baba, kuzifanya sauti za baraka. Tunabadilisha Baba mabwana kila utawala mbaya Baba na kufanya utawala mwema katika jina la Yesu Kristo.
Receive, dear Lord Almighty, all the glory and adoration. We are just vessels.
Inawezekana Mungu, kasimame Baba na ukatawale Jehova.
Wewe ni Mungu uinuliwe,
Mungu mtakatifu,
Asante Jehova, kwa maana wewe ni mwaminifu.
Wewe ni Baba uliye nasi,
Tunabadilisha hali ya maisha yetu Jehova. Wewe ni kimbilio Mungu wa milele.
Mungu mtakatifu,
Naomba Baba ukabadilisha hali ya maisha yetu,
Wewe ni Baba watuwezesha,
Mungu mtakatifu, tunakuabudu
jidhihirishe juu ya ndoa zetu, jidhihirishe juu ya wazazi wetu.
Mungu
Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako.
Sauti za laana zilizotolewa Baba na maadui Baba, ili sauti zote Baba ukazibadilisha na kuzikanyaga miguuni, ukabadilisha
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni zako.
ukabadilisha njia zetu, ukatupeleka kiwango kingine. Na sifa
Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako.
Wewe ni Baba uinuliwe,
Mungu mtakatifu,
wewe ni Baba twakuinamia,
Mungu mtakatifu,
wewe ni Mungu tutazame,
Mungu mtakatifu,
wewe ni Baba twakuinamia,
Mungu mtakatifu, tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako. Tunakuabudu Mungu mtakatifu, Mfalme wa mataifa, sifa ni kwako.
Baba wa mbinguni, ninanyenyekea mbele ya uso wako na chini ya miguu yako. Umetufikisha mahali hapa siku ya leo
Na ulinena tuwepo mahali hapa siku ya leo.
Yes, ndio.
Tuomba Bwana sauti yako, tuomba neema yako, tuomba kibali chako.
Yes, ndio.
Tunahitaji sauti yako siku ya leo. Tunahitaji neema yako siku ya leo. Tunahitaji ukatuzungumzie siku ya leo. Tunahitaji baraka zetu za siku ya leo.
Yes, ndio.
Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu uliyenena, tuachililie nasi tutakubariki.
Yes, Baba.
Na ni kwa jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen.
Hebu naomba uendee Biblia ndio tusikie sauti ya Mungu, alafu ndio tukaweze kuendelea na tukabarikiwa. Na mtu atafute mahali sasa apumzike.
Mm.
Tukaira vibration.
Ingiria nusu ai tukugeria tukinya mapema.
Raila alisema hajafurahia na Ruto.
Atafurahia na nani sasa?